Na mtazamaji wa Tabibu TV, ikiwa leo ni siku nyingine tena, usiku mwingine tulivu kabisa, nakutana tena katika Tabibu Habari. Huu ni mkusanyiko wa habari za afya nyinginezo kitaifa na kimataifa, lakini pia bila kusahau habari za michezo na burudani. Nitakusomea habari kwa siku ya leo. Naitwa Ahmed Mnete, lakini kabla kuianza taarifa habari, tuangazie kwa muhtasari yale tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Karibu. Habari nyinginezo, waziri wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu Mheshimiwa Jenista Mhagama amebainisha baadhi ya miradi mikubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano. Taharuki kubwa imetokea kwa wakulima makuburi kata ya Kibangu baada ya tingatinga kuvamia katika mashamba yao na kuharibu mazao. Na katika habari za michezo na burudani, Sergio Aguero mguu nje mguu ndani kuwavaa Nigeria. Na tunaianza taarifa habari kwa habari za afya. Kufuatiwa tahadhari iliyotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na ugonjwa wa chikungunya, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam walikuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na ugonjwa huu. Mwanahabari wetu Salma Mzungu ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Tabibu Habari, wananchi hao wamesema ugonjwa wa chikungunya ni ugonjwa usiojulikana na wengi, hivyo wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu kuhusu ugonjwa huo.
Huu ugonjwa mimi nausikia, lakini kwamba ni dengue inaambukiza na umbu, lakini ugonjwa huo nausikia mara kwa mara sana, lakini sijajua tiba yake ikoje na hawa wadudu wanaambukizaje sijajua, lakini nafikiri kwamba wananchi wakiweza kugundua kwamba hawa umbu wanaambukiza kwa ugonjwa huu, nafikiri kila mtu anatakiwa uelewe, na kwa sababu ya hawa umbu, kwa hiyo nafikiri kila jamii wanatakiwa waelewe kwamba kuna ugonjwa ambao unaambukizwa na umbu.
Wengi tumesoma tu kwenye magazeti, lakini hatuna hakika kama ni ugonjwa gani, unaambukizwa na kitu gani, ingawaje nadhani kuwa ni mbu. Lakini mbu nao kwa aina mbili, kuna Anopheles na wale wengine, hatujui ni yupi anayeambukiza. Tahadhari yake tufanye nini wananchi, halafu una dawa hauna dawa. Kwa ujumla elimu hakuna ya kutosha.
Chikungunya nausikia kupitia vyombo vya habari, lakini sijaufahamu vizuri, yani kwamba nasikia kwamba ni ugonjwa ambao unasababishwa na mbu. Ila mbu hao wanapatikana kipindi cha mchana, tofauti na ugonjwa wa malaria. Malaria wao wenyewe ugonjwa huu unapatikana mbu wao wanang'ata usiku, lakini chikungunya hiyo unaosema na dengu wenyewe mbu wao wanapatikana hata mchana, wanaambukiza mchana yani wenyewe.
Mnamo tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2018, wasafiri wanne wa familia moja waliotokea Mombasa nchini Kenya walishukiwa kuwa na ugonjwa huu baada ya kuwa na dalili zinazofanana na ugonjwa wa homa ya chikungunya kwenye kituo cha mpakani cha Holili kilichopo wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro.
Ugonjwa huu sasa hivi hauko katika nchi yetu baada ya wagonjwa wale sita. Lakini moja ya masharti ambayo tunatakiwa na Shirika la Afya Duniani ni kutoa taarifa pale ambapo kuna wagonjwa wapya wamebainika. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kusema kwamba tarehe 20 mwezi wa 6 wasafiri wanne wa familia moja waliotokea Mombasa nchini Kenya walishukiwa kuwa na ugonjwa wa chikungunya baada ya kuwa na dalili zinazofanana na ugonjwa wa homa ya chikungunya kwenye kituo cha mpaka cha Holili kilichopo wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo washukiwa hawa walifuatiliwa na sampuli za damu zilichukuliwa na kupelekwa kwenye maabara na majibu ya vipimo yao yakaonyesha kuwa wana maambukizi ya vimelea vya ugonjwa wa homa ya chikungunya. Kwa hiyo tunataka kutoa taarifa rasmi kwamba tumepata wagonjwa wanne ambao wamethibitika kuwa na vimelea vya ugonjwa wa homa ya chikungunya.
Kutoka Dar es Salaam, Salma Mzungu, Tabibu Habari.
Asante sana Salma Mzungu kwa taarifa hiyo mtazamaji, na huu ndio mwisho wa habari za afya. Tupate pumziko mafupi na tukirejea ni wasaa wa habari nyinginezo. Tafadhali endelea kuwa nasi.